E bwana Mange Kimambi ameendelea kutusanua update kuhusu Polepole alipo. Ameposti picha zingine za gari likiwa lipo gereji kwa ajili ya kupakwa rangi, lakini pia akiposti taarifa za askari mwingine ambaye alihusika kwenye taarifa hiyo kwenye kumteka bwana Polepole, lakini pia amesindikiza na ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba hii picha ya kwanza ni leo saa 3 asubuhi, gari ya polisi ikiwa gereji kupakwa rangi baada ya tukio la kumteka Polepole. Tafadhali rudia zile video za nyumbani kwa Polepole. Mtaona kuna video zingine ukuta umechubuka, yaani ni kwamba dereva alichubua gari wakati wa kutoka mbio na Polepole. So cha kwanza wakiwa gereji ili wakawahi gereji ili kuondoa ushahidi wowote ule. Hiyo slide ya pili, hilo ndiyo jina na identity ya mmoja wa askari waliofanya tukio la jana. Huyu askari anaitwa Maaga Ufulo, na huyu askari yuko kwenye kikosi cha Mafuele. Ndiyo huyu kwenye video kavaa miwani juu ya kofia. Huyo ndiyo wa kuambia Watanzania alipo Polepole, ambapo hamuwezi kuzoom vizuri. Details zake ni hizi hapa: PF 16300 SSP Ufulo Frenki Muunga. Kingine ni hivi, hii show nzima inasimamiwa na Abduli mwenyewe. Direct usiku huu wameamua Polepole apelekwe Kigamboni. Kuna sehemu yao huko ya kuwaweka watu waliowateka na wanaowafanyia vitu vibaya, ndio wanaenda kumweka Polepole huko, wakati wakiendelea kusoma umma una react vipi? Yani huko Kigamboni wamejenga underground, so hata mtu apige kelele vipi husikii mtu, hasikii mtu. Na huko polisi wa kawaida hawaingii, ni polisi wakubwa tu wanaingia. Polepole ana siku 4 kabla ya mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu hajaamua. Polepole wanaye polisi, this is a fact. Bwana Mange Kimambi ameendelea kuwakalia kooni polisi na kuendelea kutoa update za bwana Polepole alipo na nini kinaendelea mpaka wakati huu.